Muda huu ni muda ambao maalum wa kumkaribisha mzungumzaji wetu wa kwanza, mwalimu wetu huyu, mlezi wetu huyu, naye ambaye analea vijana katika kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sheikh Maulid Mapande kutoka Madrasatul Ihya, kwa walimu wetu hawa ambao wamefuatana na mudir Sheikh Ramadhani Katundu. Kwa muda huu niwaombe hata watu wa kugawa kahawa mstopishe zoezi hilo ili mzungumzaji apate kuwa na utulivu zaidi na sisi tupate kumsikiliza. Kwa Sheikh, kwa heshima na taadhima, kwa kuwa ndugu zetu wanatusaidia kurusha live ambao wako majumbani wanafuatilia leo Manara TV, anaswaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukuombe hapa niliposimama mwanafunzi wako, ili mradi uongee na wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utulivu mie ndo ninauomba wanafunzi wenzangu. Mashehe zetu wakizungumza lazima tuonyeshe nidhamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad khatamil anbiya'i wal mursalin wa safwatil khalqi ajma'in al-mab'uth rahmatan lil alamin wa huwa alladhi a'tahu Allahu jawami'al kalim wa fujirat lahu yanabi'ul hikam fahuwa imamul bulagha wa sayyidul fusaha wa raidul udaba salawatullahi wa salamuhu alayhi warda Allahumma an ashabin nabi alladhina kanu bil-layli ruhbanan abidin wa bin-nahari fursanan mujahidin warda Allahumma 'anit tabi'in wa atba'i tabi'in wa 'anil ulama'i al-'amilin wa 'anil a'immati al-mahdiyyin wahshurna ma'ahum ya rabbana yawma din. Wa ba'd, alhadirun, mzee wangu, baba yangu, mwalimu wangu, mjumbe wa baraza la ulama Sheikh Ali Muhyiddin Mkoyogole, baba yangu, mlezi wangu Sheikh Talib bin Ahmad Abdullah, lakini pia Sheikh wangu, mwalimu wangu Sheikh Ali Muhammad Mbwela, kadhalika dai wa kimataifa huyu ambaye tunaambiwa ni library inayotembea Sheikh Muhammad Kusoma, lakini kadhalika mlezi wangu, mwalimu wangu, mudiri wa Madrasatul Ihya Sheikh Ramadhani bin Amiri Katundu, Sheikh Shai bin Said wa Ngururu, Sheikh Umar Shammar, mashekhe na maimamu wote, nafikiri itifaki imezingatiwa na tumeambiwa tutumie dakika chache chache kwa sababu tunaamkia siku ya kazi. Tupo katika kumwadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini kwa historia fupi tuliyoipata kwamba viwanja hivi ni viwanja vya ilmu, kwani vimeasisiwa na waalimu wetu waliofanya kazi kubwa ya kuisomesha dini na mpaka leo wameacha athari kubwa. Kwa munasaba huo na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ametuhimiza sana sisi kusoma katika kila fani, katika kila nyanja, hata elimu hiyo ikiwa inapatikana mbali sana. Utlubul ilma walau bisini, itafuteni elimu hata kama elimu hiyo inapatikana China. Tunatakiwa tuitafute ilmu. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika elimu zote, lakini akatusisitiza kwanza tuisome na kuisomesha Qur'an pale aliposema ta'allamul Qur'ana wa'allimuhu nnasa, jifunzeni Qur'ani na muwafundishe watu Qur'ani. Wata'allamul faraidha wa'allimuha, na jifundisheni faraid, ilmu almirathi, na muifundishe elimu hiyo. Fa inni mru'un maqbudun wal ilmu marfu'u wa yushiku an yakhtalifa rajulani. Hadithi ni ndefu inaendelea. Almuhimu, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akatuhimiza masala ya ilmu, tuisomeshe Qur'ani, tuisome Qur'ani na tuifundishe Qur'ani, lakini kadhalika tujifundishe faraid na tuifundishe hiyo faraid, na ndiyo elimu ambayo leo ulimwengu unahitajia sana, kwa sababu haizungumzwi, haisemwi, lakini watu siku zote tunazikana, lakini dhulma imetawala sana. Lakini Imamu Shafi'i rahimahullah yeye anatuelekeza, anasema akhi, lan tanala alilma illa bisittati saunabika an tafsiliha bibayani dhakaun wa hirsun wa jitihadun wa bulgha wa suhbatu ustadhi wa tulu zamani. Imamu Shafi'i anatwambia, ndugu yangu, hutapata elimu isipokuwa kwa mambo sita. Mkusanyiko huu wa mambo sita ndio utakayokufanya wewe upate elimu kama utayakusanya mambo hayo. Jambo la kwanza ameanza kulisema dhakaun, akili. Akili. Wakati sisi tunapata akili, tunatoka katika ile hali ya utoto, tuliwashuhudia wazee wetu, ilikuwa ikiwa Mwenyezi Mungu amemruzuku watoto wawili, watatu, wanne, 15, 20, basi utazama katika watoto wake, yupi mtoto mwenye akili, yupi mtoto mwenye tabia ya kunasa, mwenye tabia ya kunasa haraka. Akishafahamu kwamba mtoto fulani huyu amewazidia wenzake katika akili, katika ufahamu, katika mazingatio, ilikuwa akimshika mkono mtoto yule na kumpeleka kwa shekhe, kwa maalimu wa madrasa, ili mtoto wake afundishwe Qur'an, ili mtoto wake afundishwe ilmu ya dini. Hivi sasa hali imekuwa kinyume, hali imekuwa kinyume. Sasa hivi tunatafuta mtoto aliyefeli la saba, huyo ndiye anayekabidhiwa mwalimu wa madrasa. Hivi sasa ukiziona madrasa zina watoto mpaka wanaota ndevu darasani, jua hao felia. Wale wenye akili wote huwapati darasani. Kwa mtindo huu tutaendelea kufeli, sio la saba tu, bali pia tutafeli katika misingi ya dini yetu. Jambo la kwanza, ili mtoto aweze kupata elimu, akili, dhakaun, lakini pia wahirsu, shauku, pupa. Inatakiwa mwanafunzi mwenyewe naye awe na shauku ya kitu. Watoto wetu leo hawana shauku ya kusoma kwa sababu hao tunaotaka wasome wanavyosomeshwa hawavifahamu. Wale ambao wakufahamu haya hatutaki sisi waisome Qur'ani. Umefika wakati leo imebaki historia kusoma kwamba Imamu Shafi'i amehifadhi juzuu 30, umri wake haujavuka miaka 7. Imebaki ni historia.
Ongeza juzu moja. Madarasa zetu nyingi za uchochoroni humu zinafanya mashindano ya tahfidhi al-Qur'an, lakini utakuta kwamba mwaka jana walikuwa na makumi mwisho juzu 3, mwaka huu makumi mwisho juzu 4, na mwaka jana walishindana watano, mwaka huu wamepungua wawili, wale wa juzu 4 wenyewe wamebaki watatu. Kwa hiyo tunasota kwa mbinde kwa mtindo huu, maana ili mtoto apate hizo juzu 30 inatakiwa amalize miaka 30 darasani, anafundishwa tahfidhi. Tutafika nini? Tatizo wenye akili hawakai darasani na kuisoma Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Sema ewe Muhammad, waulize hao, ni kuambieni watu ambao waliopata hasara zaidi kiama, akina nani? Ni wale ambao harakati zao, pilika zao zilipotea kwa ajili ya kuihangaikia dunia, na wao wenyewe wakati huo hawaoni kwamba kuna wanachopoteza. Hapana, bali wanaona ndio wanatengeneza msingi uliokuwa sawa sawa. Anaona mtoto wangu huyu amefanya mtihani wa darasa la 7, amepata A. Leo tena niache kumwendeleza eti nimpeleke kwa mwalimu wa Qur'ani, maisha yake baadaye yatakuwaje? Lakini hataki kujiuliza kwamba nisipomsomesha Qur'ani maisha yake ya akhera yatakuwaje. Tunapoteza vizazi vyetu, tunahisi tunawatengenezea uwezo, lakini kumbe tunawaangamiza. Wito wangu wazazi, tubadilike, tubadilike, tutazame namna ya kuwaendeleza watoto wetu, hasa kuifahamu Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu. Hivi sasa tumekiweka nyuma ya migongo yetu na usoni kwetu tumeiweka zaidi dunia. Dunia itatumaliza. Leo tuna mashehe hawa ambao tumewarithi kutoka kwa babu zetu. Wao wakiondoka wanamwacha nani? Ni nani atakayerithi kazi iliyofanywa na hawa kama si watoto wetu? Tubadilike, kila mmoja ana wajibu wa kujitathmini yeye mwenyewe. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Anafanya jitihada gani katika kuhakikisha mtoto wake anakifahamu kitabu cha Mwenyezi Mungu? Asipojitafakari na akaona hali hili ni jambo la upuuzi upuuzi tu, ajiandae na majibu ya kwenda kumjibu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Masha Allah, kama tulivyokuambieni, huyu ni mwalimu na ameongea na wanafunzi ambao tunatakiwa tuyashike haya maneno, na amezungumza na walimu wenzake kuelekeza jitihada ya maisha yetu yanavyokwenda. Tunamwombea dua Sheikh Maulidi Mapande, Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri. Tusemeni amin. Tukae vizuri.